Jina ni Aminia Hamadi Juma, mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Micheweni Chamboni kwa Joto. Mimi nimeitwa tu kwenye biashara yangu kule sokoni, nikaambiwa nyumba yako inaungua. Kwa bahati nzuri hata nilipokuja yamalizika kuungua. Kwa hiyo nikawa sina la kufanya, ila nashukuru kwamba wananchi pamoja na yote, lakini wananchi walishiriki kihali ya juu. Mimi nilikuja wako juu walio wengi sana, jambo ambalo ilikuwa ni hatari, maana ilikuwa moto wa waka sana. Hapo nikatafuta namba ya rafiki yangu nikampigia ili awapigie watu wa fire, zimamoto wale, ili waje, kwa sababu niliona kwamba hali ni ngumu sana, kwa si hatuwezi tukaiweza. Lakini kwa uwezo wa Mungu mpaka walipofikia wao, basi nyumba ilikuwa watu washaiweza kuizima. Alhamdulillah rabbil alamin.
Kuna thamani yoyote unayoweza kuithamini kwa tokeo lililotokea?
Nyumba kuungua kwake thamani yake ni pamoja na nyumba yake huko juu, thamani yake iliungua kama vitu vya milioni 10, ila vitu vya kama shilingi 800,000 ndio vimeokolewa.
Wito kwa viongozi, serikali.
Wito kwa viongozi na waomba wanisaidie tena, wasije nijengea makuti, maana hali yangu mbaya, nishakuwa moga wa makuti. Hii ni mara ya 4 kuingiliwa ni moto nyumba hii. Mwaka 2003 niliingiliwa ni moto mara 3, na ndio maana hadi kufikia leo hii mkaje kuta nyumba bado ina makuti, kwa maana ilinidhoofisha kimaisha. Mwaka 2013 ilinidhoofisha sana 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 sana, lakini hata hivyo nikapambana hivyo hivyo. Lakini hivi mnavyoiona, nafikiri mnaiona kwamba makuti ni mapya. Kwa hiyo makuti haya yaliwezekwa karibuni tu hivi. Kwa hiyo wito kwa viongozi, narudia tena, wanisaidie msaada ulio nzuri ili nipate nifurahi.
Mara nyingi nyumba hii huwa yangia moto, lakini katika nyakati za kuingia moto siku zote huwa yangia usiku, haijawahi kuingia mchana hata siku moja. Pengine mida ya saa 9, saa 10, saa 5 za usiku, saa 6 ndo muda wa kuingia moto. Lakini kwa leo ni tofauti kidogo, na siku zote haujawahi kuingia kama unavyoingia leo. Kitu ambacho mie kutoka kwangu tu na kuona moto ushakuwa mkubwa, najisikia kunyong'onyea, naona siwezi tena kitu. Akili ya mwanzo inonituma kufanya kutoa taarifa na kupiga kelele kuwatoa watu ambao wa majumbani mwao kuja kusaidia kuzima moto. Lakini kwa hali ilivyokuwa leo ilikuwa mpazito kuzima huo moto, kwa sababu kulikuwa kuna upepo na ndo ni mkubwa moto na watu walikuwa ni kidogo sana. Twarusha maji lakini mikono ishatetemeka, hatuwezi kurusha, ndo tukaomba msaada, watu wakatokezea. Kitendo cha kutoa taarifa watu wakasikia, ndo wankuja walio wengi, lakini nyumba kama tunavyoiona inateketea na vitu vilivyo vingi. Na zaidi mie kuingia kwangu mtetemeko wa mwili nikuona kwamba hii nyumba siku hizi ilikuwa tushaanza kushukuru na kuingia hivi tamaa kiasi kwamba mpaka watu washaanza kuweka vitu vyao. Kuna jirani kama wewe mwenye nyumba hii hapa, kesho kutwa na harusi, vitu vyake vingi viumo, kuna ndugu zake wawili, vyombo vyao vyote viumo. Na hasara tunayoona kama hiyo, kusema kweli yatia huzuni na yasikitisha.